World Bank imetupatia zaidi ya shilingi milioni 311 ambayo tunatumia kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya msingi, na kati ya vituo vya afya 350 ambavyo vinajengwa, kwa hiyo vituo vya 100 vya afya vinajengwa kwa kutumia fedha ya World Bank, na tumetumia pia kwa ajili ya kuweka vifaa vyote kwa ajili ya kuimarisha huduma ya afya ya mama na mtoto. Lakini pia kuna hela inatumika kwa ajili ya kuimarisha huduma za dharura hasa katika barabara kubwa. Kwa hiyo tutajenga vituo vya kutoa huduma kwa watu ambao wanapata ajali barabarani. Kuna takriban bilioni USD milioni 5 ambayo tutaweka, tutanunua na ambulensi za barabarani, lakini pia na helikopta kwa ajili ya kusafirisha majeruhi wa barabarani. Kwa hiyo kwa ukubwa wanatupa pia 50% ya hela zao kwa ajili ya kupeleka katika halmashauri zote za serikali kwa kupitia mfuko wa pamoja wa afya. Kwa hiyo ndio hela ambazo zinaendesha huduma za afya katika ngazi ya halmashauri, hasa vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya.
Benki ya Dunia inatusaidia katika mradi mkubwa sana wa maboresho katika mahakama. Imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama kuu katika mikoa yote ambayo sasa haina mahakama kuu, lakini pia imetusaidia katika ujenzi wa majengo ya mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo. Tuna mpango wa miaka 5 wa ujenzi wa hizo mahakama ambazo Benki Kuu ya Dunia imekuwa inatusaidia. Lakini pia imetusaidia katika kuweka mtindo wa mtandao, yani e-justice, katika mahakama zetu zote. Sasa tuna uwezo wa kuendesha kesi bila mahabusu kutoka gerezani, moja kwa moja ukasikilizwa mahakamani, lakini pia kupokea ushahidi kutumia hiyo. Na sasa tuko pia katika mradi wa kuimarisha ofisi ya taifa ya mashtaka, na tumekushapeleka watu kuona uzoefu wa nchi ya Ufaransa na nchi ya Kazakhstan kwa msaada wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo na baada ya hapo tutaimarisha pia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya wakili mkuu wa serikali.
Wizara ya Fedha ni kiungo kikubwa kabisa kati ya serikali na hii Benki ya Dunia. Miradi yote inayotekelezwa huku serikalini ambako tumekopa na kwa namna nyingine tumepata kama misaada. Kwa kifupi nitataja baadhi ya miradi michache mikubwa sasa hivi inayoendelea kutekelezwa. Mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, ujenzi unaendelea, hatua iliyofikiwa ni asilimia karibia 24. Hii hela yote tumepewa mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia. Ujenzi wa interchange ya pale Ubungo kama mnavyoona pale unaendelea, hela yote hii na yenyewe tumepewa kutoka Benki ya Dunia. Kuna mradi wa BRT huu ambao umekamilika unafanya kazi sasa hivi kwa ufanisi mkubwa, na mradi mwingine wa BRT phase 2 unaofuatia, hela zote hizi ni za mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye miradi ya miundombinu kwa kiasi kikubwa sana hela nyingi tunaipata kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo kwa ujumla wake wamekuwa ni wadau wetu wazuri wa maendeleo, na kama ilivyotamkwa hapa dola bilioni 5.2, hii ni hela si ndogo, ni karibia trilioni 13 kuendelea huko. Yote hii wameiwekeza hapa nchini kwetu. Kwa hiyo sisi kwetu hawa ni wadau wa maendeleo wazuri tu.